Tumwage maji wazee.
Chungu.
Jamhuri
Rabe.
Wakisha wao wanaanzia wao.
wanaanzia wao. Jamhuri limeandika upigaji.
Toba, toba,
Kwenye nini tena?
Tulia basi, Musa una haraka wewe.
toba, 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 toba.
Musa kama kachelewa hivi.
Musa umechelewa rafiki yangu, hujachelewa, tulia hapa, wewe utapewa kila kitu hapa, utakula.
Hujachelewa, tulia hapo, umefika utakula. Utakula.
Na utakunywa.
Hujachelewa. Muda ndo huu.
Utakula na utakunywa. Muda ndio huu sasa.
Ndio umefika muda wako.
Sasa upigaji huu ambao unaelezwa na Jamhuri la leo, Wachina wajikusanyia marundo ya fedha mitaani nchi nzima wakizibeba kwenye ndoo.
Na bwana. Ndio.
Nyinyi mnalalamika hamna pesa, sijui vitu gani. Watu wanabeba hela.
Maliza, maliza kwanza.
Unaona bwana?
Maliza kwanza.
Washindwa kuzihesabu kutokana na wingi, wazipima kwa mizani.
Ndio. Ndio.
Twende kwanza. Taratibu, twende kwanza.
Twende.
TRA yakata kodi kiduchu kwa mwezi bila kujali wachezaji kamari wameshinda kiasi gani.
Naona sasa niko hujamaliza kumbe ni kwenye kamari. Sasa wanazibebaje kwenye ndoo?
Mimi silijua.
Sasa wanazibebaje kwenye ndoo?
Aha.
Ndio upigaji.
Soma kidogo alafu nitamuelewesha bwana Ando.
Upigaji huu unaelezwa na Jamhuri la leo.
Okay. Sasa mia mia hazina tija.
Nitakuelewesha bwana Ando.
Isije kawa chenga chenga hizi kama wanavyosema King Mende, labda coin coin hizi.
Wewe mikoini koini
Nizo.
Ndio hizo.
tatusumbua.
Kumbe za dubu, kumbe za dubu.
Sasa
Subiri.
Wachina wanaomiliki mashine za kamari, slot machine maarufu kama dubwi
Ndio.
Ndio hiyo.
au bonanza, wanakusanya kiasi kikubwa cha fedha, lakini wanalipa kiasi kidogo cha kodi, shilingi 100,000 kila mwezi.
Na bwana Chumbi,
Na huu ni uchunguzi wa Jamhuri.
Alafu umeishia wapi uchunguzi?
uchunguzi
Uchunguzi huu waliofanya wanasema umegundua kwa kutokana na kukusanya kiasi kikubwa cha fedha kikiwa sarafu za thamani ya shilingi 200. Na hapa katikati watu walalamika sana hizi sarafu hazionekani.
Na hizo ndo zinazotumika kuchezea.
Hizo zinatumika kila siku hasa maeneo ya Dar es Salaam.
Dubwi 200 200 dubwi.
Sasa Wachina hao wanatumia mizani kuzihesabu kisha wanazibeba kwa kutumia ndoo zenye ujazo wa lita 20.
Ndio.
Pia uchunguzi uliofanywa kwa muda mrefu katika maeneo mbalimbali umegundua kuwa kupitia mashine hizo mchezaji anaweza kushinda zaidi ya shilingi 500,000 kwa mchezo mmoja, lakini kiasi hicho hakikatwi kodi tofauti kama zilivyo kamari nyingine.
Za kubeti hizi.
sasa, unaweza ukaziona hizo hela hazina tija.
Hizi 200 200.
Lakini 200 hizo zikiwa tano ni buku.
Msikie maneno haya.
Umenifahamu eh? Ni buku hii moja.
Moja.
Zikiwa 10 buku 2.
Buku mbili.
Ndio.
Sasa ikijaa kwenye ndoo zinaingia 200 ngapi? Umenifahamu eh? Naweza kawa kila ndoo imebeba labda laki. Sawa eh?
200 laki.
Gawanya utaona coins ngapi?
Wewe gawanya, wewe si wewe mtaalamu wa hesabu wewe.
Milioni 2 hiyo.
Gawanya laki, yani 200 katika 100,000 kuna 200, gawanya 100,000 kwa 200. Utajua sisi ngapi?
Ah, okay.
Kaka kutulia, ndo akwambia tulia Musa. Umenifahamu eh? Kila ndoo labda imebeba laki. Kwa siku labda anabeba ndoo 20.
Hi. Na ndio maana.
Si milioni 2 hiyo.
Sasa hiyo kwa siku labda tuchukulie tu kwa siku hii. Sasa wabebe hizo ndoo mara mwezi, alafu izidishe mara 12. Yaani ile ndoo 20 mara 30. Hesabu hiyo jibu nilipata izidishe mara 12, kwa maana mwaka huu mmoja toka ameanza mpaka leo. Ile mashine ina bakuli mbili ndani, ina ndogo na kubwa. Umenifahamu eh?
Ile mashine.
Ina bakuli mbili.
Ina bakuli mbili ndani, ina ndogo na kubwa.
Kwa hiyo sasa sijakuelewa bado dhumuni lako ni nini?
Njoo sasa
Zile bakuli kubwa.
Point yako sasa.
kwenye point yako ni nini?
Pointi yangu tusiibeze hii 200.
Yeah.
Nani?
Tusiibeze.
Lakini hivi haihesabiki, haiwezi kuhesabika kwa nini mpaka wahesabie kwa mizani.
Haiwezekani. Wewe wana mashine kabisa, wanazijia zile 200 wanafanya. Umenielewa? Sasa wakiona namna gani siku hizi pale labda mchongo mnatoa sana macho, ndio wanakomba. Wanafunga kwenye mifuko ama kwenye hizo ndoo, wanatia kwenye kluga, wanaenda kuhesabia kwao.
Hapo nimeelewa.
Umenielewa? Kwa hiyo usiibeze 200.
Au usiibeze sawa.
200.
Mtaalamu wetu wa dubwi
Lakini wacha tu. Kwa sababu mfumo wenyewe ukoje? Maana kama tujiulize mfumo ukoje? Wanataka nini kifanyike sasa kwenye midubu ile?
wa kodi kwenye hii.
Maana kwa kila mashine ya dubu ilikuwa na watu wa TRA, sijaelewa.
Kwa sababu hapo ukiangalia uchunguzi wao wanasema mshindi anapiga mpaka 500,000, lakini hiyo haikatwi
Haikatwi kodi.
Issue inakuja sisi kama nchi na kupitia mamlaka husika, nafikiri ile nini
Haikati kodi tofauti na kamari.
Bodi ya michezo ya kubahatisha
Bodi ya michezo ya kubahatisha.
na TRA wana utaratibu gani wa kukusanya kodi kwenye dubwi?
Kwenye dubwi.
Kama ambavyo ilivyokuwa kwenye simu.
Kwa sababu kwa mfano kwenye makasino kuna slot machines, kuna zile nyingine, kuna karata, kuna zile za mezani, kuna mikorokoro kibao.
Kama Ndio.
Na kila mmoja ana utaratibu wake.
Kuna poka.
Karata zile.
Poka hiyo.
Kwa hiyo sijui kwenye dubu tujiulize kwamba inawezekana hao wanafanya kazi kwa mujibu wa utaratibu ambao upo. Kama anavyosema hivyo, pengine wao kodi yao ni flat. Kila dubu moja unalipia laki.
Labda hiyo ndio flat.
Inawezekana, inawezekana.
Na wameweka utaratibu bwana kwenye hizi mashine za slot. Maana ni nini slot eh? Dubu ni slot.
Ndio.
Kwenye hizi slot sisi mshindi hatuchukui kodi. Kwa sababu hiyo unachukua mpunga wako unasepa. Ni pale kwa pale.
Unachukua 500,000 yako
Unaondoka.
Huyo.
mapema.
Sio pale umeshinda 500,000 njoo hapa.
Njoo haya.
Kwanza umeshinda 500,000 yupo bwana, hebu tuendelee.
Kuna 10% ya kukata hapo.
Wasafi Festival 2024.
Ai!
Cha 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 cha.
Kazi ipo.
Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.